Jamani, uzee huu hivi nilikuwa naenda wapi? Ah, kumbe nilikuwa naenda kwa mama Oke kula supu.
Sasa unacheka nini? Mimi niko serious afu unacheka. Muone kwanza. Matofali ya karanga, ukimkimbiza mbuzi utaunguza mayai. Hi? Wewe naye unamchekea nani? Unaniona niko serious afu wewe unacheka.
Kasongo, mbona umekuja unakimbia hivyo? Ni kwema huko?
Hapana Misondo, sio kwema.
Mbona nitisha? Kwani kuna nini?
Ni kuhusu yule bibi nilokuambia. Yaani kwa kweli sina amani. Na sijui kwa nini. Yaani tangu ile siku najikuta namuogopa sana. Na siku hizi hata usiku silali, maana naogopa muda wote anaweza kanifuata. Japo nimewatishia wajukuu wake na kuambia bibi yao akinifuata tena kwa maisha yangu, mimi nitadili na wao. Lakini najua itakuwa sababu ya kumzidisha yule bibi hasira. Na anaweza kuja kunifanya kitu kibaya zaidi. Kwa hiyo nataka nichukue hatua mapema sana kabla mambo hayajaharibika. Kwa hiyo nakuomba unipeleke kwa yule mtaalamu ulioniambia.
Basi sawa.
Hi? Sasa nyie mnamchekea nani? Yaani mimi niko serious, nyie mnajichekesha chekesha tu. Mtajaa kwenye buyu mche 32 na maharage ya umeme. Shauri yenu.
Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
Sawa, mimi niwape hongera sana kwa vipimo ambavyo naviona hapa. Bibi anaonyesha wewe ni mjamzito. Hongereni sana.
Dokta, una uhakika na unachokisema?
Ndio, ni kweli. Kwa vipimo ambavyo vinaonyesha hapa, wewe ni mjamzito wa wiki 2. Kwa hiyo hongera sana.
Asante Mungu jamani, asante Mungu jamani. Mimi nimekufanyia nini mpaka unibariki kiasi hiki jamani? Asante Mungu kwa kuniheshimisha maana
Sasa kwa kipindi hichi kuna vitu unatakiwa uzingatie. Upunguze kufanya kazi ngumu ngumu, lakini pia jiepushe na mawazo, sababu hivi vinaweza kusababisha miscarriage. Lakini kingine, acha kutumia vyakula ambavyo vina kemikali, acha kutumia pombe, hivi vinaweza kuchangia kupoteza mtoto wako. Sasa brother, kwa kipindi hichi unatakiwa kuwa karibu sana na mwenza wako. Jitahidi sana asipate mawazo ya ajabu ajabu, lakini msaidie mambo mengine ambayo madogo madogo unaweza kumsaidia.
Umemsikia daktari alivyosema? Sitaki kupewa mawazo wala kuwa na stress. Si ndio cha muhimu cha daktari?
Ndio, hivyo ni muhimu sana. Brother, vipi? Ni kwema kweli? Mbona tangia nimekupa taarifa hizi, taarifa njema, taarifa za furaha, lakini haupo kama haupo sawa hivi.
Hapana daktari, nipo sawa. Ni vile tu hizi taarifa zimenishtua, lakini nipo sawa.
Odo,
Mbona tangu umefika hapa unalia tu? Nini shida?
Mkuu, mimi sijui nianzie wapi.
Sasa kama unakuwa unalia tu, mimi hapa nitakusaidiaje? Hebu niambie shida ni nini ili mimi niweze kukusaidia.
Yaani mkuu, huwezi kuamini. Joa kawa chizi kabisa. Wa kufungwa kabisa, mikono anafungwa, Joa kawa chizi.
Odo, sio wewe ndio unafanya hivyo?
Mkuu, unamaanisha nini ukisema hivyo? Yaani ina maana uniamini kiasi hicho? Unaamini kweli naweza nikamfanyia rafiki yangu Joa hivyo?
Odo, kwenye haya madaraka kuna vitu vingi sana, na yeyote anaweza kufanya chochote kwa muda wowote, na ndio maana nakuuliza wewe hujahusika na hili?
Hapana mkuu, sio mimi, na siwezi kumfanyia Joa hivyo hata kidogo, kwa sababu Joa ni rafiki yangu wa muda mrefu. Siwezi kumfanyia hivyo, maana akifanikiwa yeye ni sawa sawa nimefanikiwa mimi. Kwa hiyo sina shida wala wivu kwenye uongozi wake, na hata siku moja siwezi kumwonea wivu Joa. Na unajua mwanae Misondo ana kipawa cha kutibia watu. Kwa hiyo laiti ungekuwa ni uchizi wa kutengenezwa, basi angemtibia, lakini mpaka Misondo ameshindwa kumtibia, hii inamaanisha ule uchizi ni wa asili na wala sio ugonjwa wa kutengenezwa na mtu.
Da, maskini Joa ameongoza muda mchache sana katika uongozi wake. Hata hivyo hakuna namna, itabidi wewe umshikie madaraka yake mpaka yeye atakapokuwa sawa.
Hapana mkuu, haina haja, tumvumilie tu, mimi naamini atakuwa sawa.
Odo, najua unazielewa vizuri taratibu zetu. Wateule hawawezi kukaa bila kiongozi, kwa hiyo inabidi wapate kiongozi wa mpito mpaka pale Joa atakapokuwa sawa.
Sawa mkuu, kwa kuwa wewe ndio umetaka, haina namna, inabidi tu ukubaliane nayo, japo moyo wangu hauridhiki kabisa, maana naona kama namsaliti rafiki yangu Joa. Ila sawa, kwa kuwa wewe ndio umetaka. Haya.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba.
Sawa, mimi niwape hongera sana kwa vipimo ambavyo naviona hapa. Bibi anaonyesha wewe ni mjamzito. Hongereni sana.
Yaani umekaa tu huku mwenzako, mimi najisikia vibaya. Yaani mtoto wako ananisumbua kama nini? Na tayari hapa nishaanza kutamani vitu. Yaani huwezi amini. Hapa yenyewe hapa natamani nikumbatie. Hebu basi nikumbatie, huenda labda atatulia. Abdul, ina maana umesahau maagizo ya daktari au? Daktari sasa mimi nisiwe na mawazo. Nimwache ukaidi basi, nikumbatie.
Mchuchu, yaani katika siku ambazo sipo sawa basi ni leo. Kwa hiyo nakuomba uniache kabisa, usinichanganye Mchuchu.
Eh? Sasa mimi ndo nataka au mtoto wako ndo anataka? Mtoto wako ndo anataka unikumbatie. Na siku zote mimba ikiwa changa ndo inavyokuwa. Ndio maana daktari alikwambia unipe ushirikiano. Kwa sababu kinyume na hapo ujauzito unaweza kuharibika na tukampoteza mtoto wetu.
Hi? Sasa unamtishia nani mimba kuharibika? Yaani ungejua mimba yenyewe imetokea kama ajali tu, na mimi sijali chochote kuhusu hiyo mimba. Kwa hiyo kama inaharibika iharibike tu. Kwanza mimi mwenyewe hata sioni future kati yetu, na wala sitamani hata mtoto wangu nizae na wewe. Na mimi wala sitamani mtoto wangu aje kuwa na mama kama wewe. Kwa hiyo naomba usinichanganye kabisa Mchuchu.
Hivi Abdul, unakisikia unachokiongea kweli wewe? Hujui kama hiki ni kiumbe?
Tena ni kiumbe chako. Ni maneno gani hayo ambayo unaongea? Hivi unadhani hata mtoto akija kuzaliwa akajua maneno ambayo ulikuwa unaongea babake, atajisikiaje? Abdul, hata kama unipendi, haupaswi kuongea maneno kama hayo, kwa sababu mimi ndo mwanamke wako na nina mtoto wako. Kwa hiyo kama ulikuwa na mipango mingine baba, basi umefeli. Mimi ndio nipo na mimi ndio wako. Hivyo tu kaa kwa kutulia, tulee mimba huku tukisubiri mtoto. Sawa babangu? Hivi huwa nafikiri hata mimba imeingia bahati mbaya tu? Sio bahati mbaya, ni Mungu ndio amepanga mimi na wewe tuwe pamoja, na hauwezi kulibadilisha hilo. Kwa hiyo utake usitake, mimi ndio wako baba. Hao wengine utaishia kuwaona tu, ila mimi ndio nipo na mimba ninayo na natamba nayo. Kwanza nikumpatie mtoto asije akajisikia vibaya bure.
Hivi ni nini hiki? Mbona nashindwa kujizuia? Au ndio upendo wa ujifichi na maana penzini nimeingia? Maana nikikuona roho yangu kwa tu.
Dasi vipi? Mbona mtoto watu kakuelekeza matatizo yake na wewe unaanza kumcheka?
Unajua unacheka nini? Amenifurahisha sana Kasongo. Kwa hiyo bibi unamuogopa sana kiasi kwamba ukimwona unakimbia. Ila usichokijua, huyo bibi wala hakuzidi nguvu na hana uwezo kukushinda wewe.
Hajanizidi nguvu? Mbona aliweza kunitoa ndani mpaka nje tena kirahisi tu. Na pia nilikuwa sina uwezo hata wa kutikisa kidole. Sasa inakuwaje nimemzidi nguvu?
Kasongo, kama ilivyo kipawa chako, huwezi kuona matukio ya mbele mpaka umwangalie mtu usoni. Na pia ni mara chache sana unaona kwenye ndoto, ila mara nyingi mpaka umwangalie mtu usoni. Na huo ndio tofauti na upekee wa kipawa chako. Ila siku zote hakuna kitu imara kikakosa madhaifu. Hivyo pamoja na vipawa vingi ulivyokuwa navyo, ila Kasongo una udhaifu wako. Na udhaifu wako wewe ni unapokuwa umelala. Wewe ukilala, mtu anaweza akakufanya kitu chochote ukiwa usingizini, kwa sababu unakuwa hauna uwezo wowote ukiwa usingizini. Na huo ndio udhaifu wako. Kwa hiyo kama mtu anataka kukuzuru wewe, inabidi akufuate ukiwa usingizini. Na kitu pekee kilichofanikiwa yule bibi ni alikukuta umelala. Ndio maana aliweza kukuchukua na kukutoa nje. Na kwa kuwa alishakuwahi na kukuzinga na nguvu, hivyo ulikuwa huna uwezo wowote wa kujitoa pale kwenye mtego wake mpaka pale ulipokuja kuamshwa. Kwa hiyo kilichotokea ni yule bibi amekukuta usingizini, ila sio kwamba anakuzidi nguvu.
Kwa hiyo ina maana akinikuta niko macho hawezi kunifanya chochote kile.
Ndiyo, ukiwa macho hawezi kufua dafu mbele yako, lakini ukiwa umelala anaweza, kwa sababu huo ndio udhaifu wako.
Unaangalia angalia nini? Unaiangalia nini hiyo nyama? Hii nyama ni tamu kuliko nyama zote za hapa duniani. Hebu kula hiyo nyama. Kula hiyo nyama nimekwambia. Unakunja uso wa nini? Kama unakunya mavi ya mtama. Eh? Unachokunja kunja uso nini? Laini kabisa hii. Eh. Kina kushinda nini? Hebu kula. Sasa si hiyo Mbona umekula? Kula nyama tu unaogopa. Tulikwambia utoe mzazi wako, utaweza kweli? Sisi tumekula nyama. Mimi nimekula nyama ya wazazi wangu, baba yangu na mama yangu nimemtafuna, na watoto wangu wote nimekula. Wewe unashindwa kula nyama laini kabisa hii. Mimi nilikuwa na watoto 7, 6 wote nimewatafuna. Amebakia mwanangu mmoja tu ambaye ni mama yake Kinjunga, ndio aliyobakia. Sasa wewe unachoogopa nini? Hebu acha woga, hebu chukua kipande kingine ule. Nyama tamu kabisa hii. Hebu kata hapo, changamka wewe mwanaume.
Alafu bibi, leo naonaje tukaenda tukamalizia jambo letu? Maana hivi tunavyochelewa chelewa, kila kitoto kitajua tu tumekiogopa. Na anaweza akapata ujasiri. Hivyo tumalize mapema bibi.
Usijali Kijunga, hilo limeisha. Lazima leo tukachukue nyama yetu tumle. Mimi ni muda mrefu sana sijala nyama ya mtoto, ninamnayo, nataka leo niitafune. Leo sintaenda kokote, hata kwenye dharura sintaenda. Lazima leo tumchukue nyama tutafune. Umenielewa Kijunga? Katoto katamu kweli kale, kadogo dogo.
Kwa hiyo bibi, kesho muda kama huu tutakuwa tunaimbaje vile?
Tunaimba nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama tamu nyama.
Nyama.
Nyama ya mtoto.
Nyama.
Nyama ya mtoto.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
Nyama.
Nyama ya mtoto.
Nyama.
Nyama ya mtoto.
Nyama.
Nyama nyama nyama.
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 Yaani ukuta ukiutia chumvi alafu ukiuchomeka kwenye gari na ukichukua redio usafishe mawingu ni lazima ushibe. Hii sasa mnamchekea nani? Yaani mimi niko serious alafu wenyewe mnacheka. Sasa kinachekesha nini hapo?
Pole sana Misondo. Najua ni ngumu sana kumuona mamako katika hali hii. Ila usijali, naamini atapona na atakuja kuwa sawa.
Nashukuru sana mkuu.
Hata hivyo tumekuja kufuata sanduku la nguvu. Na kama unavyojua taratibu zetu, watawili hawawezi kukaa bila kiongozi. Kwa hiki kipindi ambacho mamako hayuko sawa, inabidi Odo amshikie mpaka atakapopona.
Ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, Jua ubaya.
sawa.
Ubaya, jua ubaya ni akiba.
Hii? Sasa mnashangaa nini? Mnashangaa kontena? Nitakupa baba akapikie mchuzi. Hii? Sasa unacheka nini? Yaani mimi niko serious, wewe unajichekesha chekesha. Hakujua mimi sipendi kujichekesha chekesha hivyo.
Odo atakuwa kiongozi wenu kwa muda mpaka pale mama yako atakapokuwa sawa. Kwa hiyo naomba mumpe ushirikiano.
Wananichekea tena. Mimi sitaki bwana, msinichekee huko.
Ndio maana nafsi inaambia ingia ndani, ingia ndani, kumbe kuna mambo mazuri. Ila mwanangu na hisia kali. Hata sijui liembe la nani. Ah, me I don't care. Tamu hilo. Ina uchachu fulani hivi.
Wechura, aliyekupa ruksa ya kula ile embe ni nani?
Hii kama chizi. Embe nalo la kuomba ruksa. Yaani mtoto wa kiume kabisa mishipa inakutoka, unakaa unalalamikia embe. Embe la jelo. Au mwenzetu naona mimba. Yaani mtoto wa kiume kabisa unabwata. Kisa embe. Ha! Hivi wewe unajua ndio maana nilikuacha. Yaani una mafupi si mna shida gani nyie? Tuke. Je, kaongea mengi sije nikakuzaa kijitu kifupi kama wewe. Kaa kijadu. Yaani wanaume wafupi mmekaa kigubugubu. Ndio maana mimi nikaamua bora nitembee na ndugu yako. Maana wewe Chingi mtu mfupi huna akili. Akiamka na mtume vile. Yaani wewe huna akili wewe. Ndio maana unaponza wanaume wote wafupi onekane akili zao shatu kama wewe. Yaani kisa embe umetoa macho kama umeibiwa nyeti. Ha! Tu, nisije nikakuzaa mimi kijitu kifupi jamani.
Yaani wewe boya, kwa jinsi nilivyokuwa nina hasira na wewe, alafu unakuta embe langu unachukua tu unakula, na kuuliza unanijibu tu kama vile unaongea na chura mwenzio. Yaani laiti ungelijua kuwa nilikuwa na kutafutia sababu ili ujae kwenye 18 zangu, wala hata usingejipendekeza. Sasa kwa sababu ushaingia kwenye box, upo ndani ya box, ngoja nikuonyeshe.
We! Subutu, sogea nikuonyeshe. Njoo sasa, wewe si mwanaume njoo. Njoo, wewe si mwanaume ukamilika, sogea hapa. Sogea. Njoo, sogea nikupige mbele ya kichwa hapa kesho tusafirishe. Njoo. Hey, me I don't care. Hey, njoo babu. Hey, nakutaka njoo.
Oh,
Chingi, Chingi, nisikilize.
niachie. Oh, niachie mwanangu. Oh, niachie mwanangu.
Nisikilize ujue iko kisu, iko kisu ujue.
Niachie mwanangu.
Utakuja umchome mtu upate kesi. Acha ujinga.
Semedu, naomba niachie.
Naomba hiki kisu.
Semedu, niachie.
Naomba hiki kisu mzee. Acha Chingi, nielewe basi.
Oh, Semedu.
Nielewe. Hiki kisu. Achie. Achie hiki kisu. Vipi mwanangu?
Hivi Semedu, wewe na uchu wako hivi mnanichukuliaje mimi? Eh? Mbona mnaona kama mimi mnyonge? Wewe mimi sio mnyonge ujue. Mimi sio mnyonge mwanangu. Nitakuja kufanya kitu mwanangu dunia nzima inishangae mwanangu. Mimi sio mnyonge hata kidogo. Mimi sio mwema. Mimi wa ubinadamu sina. Na nawaambia wallahi. Mimi naiona jela. Yaani jela naiona kabisa hii hapa mbele yangu. Mtakuja kunipeleka jela. Mtakuja kunipeleka jela.
Yaani una mawafupi bwana anapojitutumua kama ana nguvu vile. Na ungeniachia dakika 2 tu nimuonyeshe. Ah, bwana kaondoka kinyonge. Ah. Yaani mimi nipige na kijitu kifupi kile kama kiswaswadu. Wewe ungeniachia dakika 2 tu ningemuonyesha maji yanavyoitwa mma. Yaani unanichukua mimi forena eh? Mi Bontown toka kitambo babu. Yaani anapotaka na mimi nataka. Mi I don't care wewe. Ha.
Wewe Zura, usitake kutuletea uchizi kwenye familia yetu. Ulitukuta tunaishi vizuri tu hapa wenyewe. Ila tangu umefika wewe kwenye familia yetu, matatizo kila siku. Kwa nini? Hivi unajua kabisa Chingi alikuwa mpenzi wako. Eh? Ikatokea bahati mbaya mimi nikakupa mimba wewe, lakini bado unamchokoza. Hivi unajua jinsi gani Chingi alikuwa na hasira na sisi? Alafu unazidi kabisa kumchokonoa. Zura, hii nyumba itakushinda ujue. Na ukiendelea na mambo yako kipumbavu utaondoka humu ndani. Kwa hiyo mimi siwezi kuishi na mtu ambaye ananigombanisha na familia yangu. Naomba ushike adabu yako.
Hii, wewe shenzi nini? Ushaniharibia maisha yangu afu nitoke niende wapi? Yaani hapa nishafika mwisho wa reli Kigoma. Alafu na kwetu kulivyokuwa Uswahilini sasa, chumba kimoja watu 6, nimekuja hapa kwenye kasi lili nakwambia na nafasi afu nitoke niende wapi? Ha, umejichanganya babu, mimi ndio nishafika hapa. Labda tu nikwambie babu, hapa labda muondoke nyie, mniachie mimi hapa kwenye mjengo. Ila mimi kuondoka bado sana. I don't care yo. Mbona niangalia sana bankali? Na wewe unataka nini? Leta kisu nikukatie.
Bora umejileta mwenyewe, umenipunguzia kazi ya kufuata humo ndani. Leo tunaenda kula nyama yako.